Hujambo mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo, shukran kwa kujumuika pamoja nasi ndani ya kipindi cha Changamoto za Kiroho. Jina langu ni Kelvin Kariba. Leo ikiwa ni siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuifanya na kuitimiza ili tukaweza kujumuika pamoja nawe kwa mara nyingine, tukaweza kusikiliza simulizi za wachungaji, simulizi na ambazo hutujenga, simulizi na ambayo hutukuza kutoka hatua moja au nyingine, magumu yao, yale ambayo wamepitia maishani mpaka wakafika mahala ambapo wamefika na kuwa baraka maishani mwa wengi. Asante sana, ni kushukuru tu kwa mara nyingine kwa kukaa pamoja nasi ndani ya runinga ya Mwangaza. Na kama ilivyoada siku ya leo, sipo peke yangu, nipo na mtumishi ambaye anajiunga kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha Changamoto za Kiroho, akitueleza simulizi yake, yale ambayo pia alipitia maishani. Lakini la kwanza tu niruhusu tu niseme asante kwa muda wake na kukubali kuzungumza pamoja nasi. Twasema asante sana mchungaji.
Asante sana, nashukuru.
Naam. Asante sana. Na mchungaji, kuna mtu ambaye yuko pale nyumbani anajiuliza, naona mchungaji yuko hapa amefika, anakaa, changamoto hazijakuwa mingi sana, lakini atatueleza changamoto zake. Lakini pengine tu tuanzie na jina na kanisa unalohudumu.
Okay, asante sana Kelvin.
Naam.
Bwana akubariki. Basi mtazamaji wetu, majina yangu ni Reverend Susan Gaitho. Na mimi nahudumu pale upande wa Mai Mahiu na kanisa la GECK Shama Calvary Temple, nikiwa chini ya Bishop General Overseer Dr. Patrick Mungai, ako pale Buruburu, hapo ndipo headquarter yetu, na tena nikiwa chini ya askofu ambaye ndiye wa district yangu John Kahiu akiwa UK, na wasalimia sana na wasaluti mahali wako. Basi mtazamaji wetu, karibu sana. Nimekuja kwa sababu yako, kwa sababu labda uko pale unahitaji kutiwa moyo, labda umeanza kuhudumu juzi, labda umeanza kupata changamoto juzi. Nikwambie ya kwamba ukajikaze katika safari, kwa sababu ushindi uko upande wako. Nashukuru sana kwa sababu ya Mwangaza TV kunipa nafasi hii, na Kelvin, Mungu akubariki sana, pamoja na mpiga picha wetu na hata idara yote ya Mwangaza. Askofu pia abarikiwe sana.
Naam, asante sana.
Amen.
Pengine tuanzie Reverend Gaitho, kibinafsi ni nani?
Sasa Reverend Gaitho kibinafsi ni mama ambaye akiwa mtoto alizaliwa na wazazi wake ambao ni hayati Samuel Guturi Njogu na mama yangu akiwa pale Mai Mahiu anaitwa Elizabeth Waboi ama wa Muthoni. Watu wanamjua wa Muthoni, na tunashukuru Mungu kwa sababu nimezaliwa pale nikiwa mtoto wa kwanza na nimefuatwa na watoto wengine wengi sana, na ikawa sasa katikati ya wale wengi Mungu akanichagua kuwa mtumishi wa Mungu, na nashukuru Mungu kwa sababu jamii yetu iko na mtumishi.
Amen.
Sasa nimezaliwa pale, nimelelewa, nimezaliwa pale panaitwa Kikuyu Thogoto, hapo ndipo nilizaliwa, ile hospitali ya Thogoto miaka mingi iliyopita, 50 na kitu. Na nikawa sasa nikiwa pale Kelvin, kwa sababu tumekuja kuongea mambo ya changamoto ambazo watu hupitia, ni kama nilizianza nikiwa mtoto, nikiwa tu pale kama sijakatwa kitovu, ni kama shetani alianzana na mimi hapo. Kwa sababu katika ile harakati ya mama yangu akiwa na umri wa miaka 16, nikawa mimi nimeamua kuchomoka, na nilifikiri nilikuwa na miss kuona dunia vile inakaa, na nikawa nimetoka kama muda wangu haujafika wa kuzaliwa. Na huwa nasikia mama yangu akiniambia nilikuwa nimewekwa kwa incubator kule Thogoto, lakini nashukuru Mungu nilisurvive. Kwa hivyo sasa nikawa hapo, tukakaa mahali panaitwa Thigio Deia, hapo ndipo sasa mimi nilijikuta. Na tukawa tunaenda shule, tukawa tunasoma, nikaona mama yangu anapata watoto wengine na wanakuja na wapenda, wanakuja na wapokea na wapenda. Na ikafika mahali sasa nilipoingia shule kufika darasa la 4, nikiingia la 5 tukahamia Mai Mahiu. Sasa kutoka Mai Mahiu ndiko tulienda sasa hiyo sijaokoka, lakini nilikuwa mfuasi wale wanaitwa devoted Catholic. Nilikuwa nimefanyiwa ibada zote kule, na wakati tulipoenda Mai Mahiu nikawa nimemaliza darasa la 8, na mimi ni wa darasa la ile the first class 8 pioneers wa class 8 yenye sasa imeisha.
Na kwa hivyo tulipoenda pale tukafanya mtihani, nikawa baba yangu hakukuwa na uwezo mwingi, akaniambia hata nipeleka shule ya upili. Sasa mimi nikamwambia kwamba baba, mimi sitaki kitu kingine, mimi nataka kusoma shule ya upili. Kwa sababu ndani yangu kuna kitu ilikuwa inagogagoga ndani yangu, inaniambia wewe utakuwa mwalimu alafu baadaye ukuwe mtangazaji. Sasa nikawa nashikilia hiyo. Baba akaniambia kama unataka kusoma, mimi sina uwezo, enda ujitafutie shule ujue vile utafanya. Na mimi ni kama imani ilikuwa imeanza kuchipuka tu zamani, nikaenda pahali panaitwa Kanyariri. Na nyanya yangu na babu yangu alikuwa anakaa pahali panaitwa Sigona, alikuwa anaitwa Kihige, na mama shosho alikuwa anaitwa Muthoni, na ndiye nimeitwa. Na nikaenda kwa hiyo guka, nikamwambia twende tukatafute shule, tukaenda mpaka pahali panaitwa Kanyariri. Wale wanatazamaji wa pande za King'ero, Wangige, Muthure wanaelewa hiyo shule mahali iko. So nikaenda pale nikasoma kidato cha kwanza, tukiwa ninakaa kwa shosho Sigona, naenda shule pale Kanyariri, ni mbali kiasi. Ni mahali utawalk kama utatembea kama 1.5 hours. Na wakati tulipokuwa nikimalizia mwaka wa kidato cha kwanza, sikuwa na uniform kwa sababu baba hangeweza kuninunulia. Kuna msichana mmoja ambaye sasa hii najua na yeye pia ni mama, naamini Mungu amemweka, akanipea t-shirt ilikuwa inaitwa Firestone. So mimi kwa shule ile ya Kanyariri nilipoenda, wanafunzi wenzangu wakaanza kuniita Firestone, Firestone, hata hawakuniita jina langu, wananiita Firestone. Sasa mpaka sasa hii tukikutana nao wananijua Fire.
Kwa sababu ya t-shirt.
Kwa sababu ya t-shirt, kwa sababu ya ile shida nilikuwa nayo, singeweza kununua uniform kama wale wengine mwanzo mwanzo.
Ulikuwa tu unavaa hiyo t-shirt moja.
Nilikuwa navaa hiyo, ninaenda naifua usiku, hata kama haijakauka ninavaa tu, inaenda ikikaukaga kwa barabara.
Wash and wear.
Ilikuwa wash and wear.
Ilianza kitambo.
Sasa mimi navumilia tu kwa sababu kuna mahali na aim. Kulikuwa na shida kidogo kwa guka yangu huko, na nikatoka huko, mama akaniombea mahali pengine pa kukaa nikisoma. Nikasoma kwa anti mwingine anaitwa, wale wanamjua Muthure huko Gitaru, alikuwa anaitwa Wahamu. Sasa nikakaa pale nikasomea pale miaka hiyo mingine mitatu, nikamaliza shule. Sasa hiyo bado ninaenda tu kanisa letu, nikamaliza shule, nikarudi nyumbani kidogo. Niliporudi nyumbani Mai Mahiu, mimi nikasikia sitaki kukaa huko. Kwa sababu for one, Mai Mahiu kulikuwa na nyoka zile kubwa na zilikuwa zinanitorment sana. Hata kama hakuna nilikuwa naona. Kwa hivyo nikawa sitaki kukaa Mai Mahiu, nikaambia baba yangu anitafutie namna venye naweza enda Nairobi, at least ni hasu kama wale wengine. So nikaenda Nairobi, nikaenda, kuna kitu kinaitwa lithography, although sasa hii ime advance upande wa printing, na nikajifundisha hiyo kijua kali. Na nikawa very determined, nikamaliza, nikaajiriwa kazi. By the way, wakati huo nikijifundisha nilikuwa nalipwa 600. 600 wakati huo ilikuwa 1991 hapo, 1990-91. So wakati huo unga ilikuwa inatoka shilingi 11. Kwa hivyo sikukuwa na stress.
Kwa hivyo ulikuwa tajiri.
Nilikuwa sonko bwana. Nilikuwa sonko kwa sababu sasa 6000 na fare tulikuwa tunalipa shilingi 3 kutoka hapo mpaka Rugaruga. So sababu nilikuwa nakaa Rugaruga na baba yangu na ndugu yangu mwingine ambaye alikuja tukakaa na yeye.
Mpaka wazazi sasa wamehama Mai Mahiu.
Na baba yangu ndiye alikuwa sasa huko anafanya vibarua, yeye alikuwa mjenzi, alikuwa hawa wanajenga na mawe. So sasa niliporudi Nairobi nikaenda kazi, nikajifundisha hiyo kazi, nikawa ninaendelea vizuri. Lakini kuna mahali ilifika nikaona watu jamaa wananisumbua sana. Nikajiambia katika moyo wangu, wacha ni katikati ya hawa mwenye nasikia napenda nikaweze kuchukua. Sasa at least nikuwe na mzee niwache. Sikupenda kuradarada, sikupenda tangu zamani. So nilipoenda tukachukuana, tulipochukuana na yeye baada ya mwaka mmoja kabla tujapata mtoto, nikakuta huyu jamaa anafuta ile bagi baya. Na sikuwa nimejua kitu, nilijua hakuwa analeta chakula, hakuwa analipa nyumba, na sikuwa naona shida. Alafu sasa after 1 year, after 2 years nika conceive, nikapata mtoto ambaye saizi ni mama mkubwa, naye ako na watoto watatu sahi. Na akiwa tu and a half, nikagundua ya kwamba tukiwa pale, mama yake na yeye walikuwa wanaenda kwa kupeleka nguo zangu kwa uganga na uchawi, wananitafuta ndio nikaweze mawazo yangu ikarudi chini, Nikaweze kukaa kwao, Gishagi kwao reserve. So mimi dada yake mmoja ndiye alinifunulia. Aliponiambia nikamwambia sasa kama ni hivyo nitajua vile nitajipanga. Sasa hizo sasa mtoto amekuwa ako 2.5. Lakini akiwa na miaka 2.5 hiyo, ile mara mnakula ndio chache kuliko ile mara hamkuli. Ile mara hamkuli ndio nyingi. Kwa sababu sasa hapo nikienda kutafuta kazi nakuta mtoto ni mgonjwa, nikienda kufanya kibarua, unajua ilifika mahali jamaa akafungiwa, sijui alikuwa na makosa gani, nikaanza kuuza uji. Nikauza uji, napika chapo na uji, nachukua na kibuyu, naenda nauzia watu wa mijengo mpaka alipotoka. Lakini hata alipotoka hakunikubalia kufanya kazi. Na tukiona mimi nilikuwa mtu ambaye ako kazi, anataka kukaa maisha mazuri.
Naam.
So wakati tulipoendelea hivyo 2.5 years, mtoto alipofika hapo, mimi nikaona hii maisha sitaweza. Nikasema wacha nichomoke. Kwa sababu sasa kama maguo inapelekwa kule, alafu unaota ndoto zingine mpaka anakuambia weka panga hapa chini ya kitanda. Na unajua kuna tukio moja ilitukia ambayo inafanyaga nione na kweli kabisa Mungu ananipenda sana.
Naam.
Kwa sababu jamaa kuna wakati alitoka kazini tu, alikuwa anafanya hii vibarua za kuendesha matatu. Wakati alipoingia kwa nyumba akaniambia wacha niteremke na hapa chini.
Naam.
Tulikuwa tunakaa one of the estates in Nairobi. Na wakati alipoteremka, jamaa mwenye walikuwa naenda na yeye na gari yenye alikuwa nayo akakuja kwa nyumba. Na unajua siku hiyo sijui alikuwa amesaidiwa tu na Mungu, alikuwa amenipea pesa na nipika tu chapo vizuri na miji. Nakumbukaga sana. And that was kitu 1992 hapo, 92. Sasa 92, 93, yeah, I think 93. So wakati nilipopika nimemngojea, nimemwekelea tu maji. Wakati walipotoka na huyo kijana, jamaa akarudi huyu kijana sasa. Akaniambia nimeambiwa unipe panga. Mimi nikashindwa, nikamuuliza panga ya nini? Kitambo nimuulize, naye huyo wakati huo amerudi. Akaenda kwa nyumba akachukua panga, akateremka bio. Mimi kutoka hapo kulikuwa na dada yake tulikuwa tunakaa na yeye karibu. Nikatoka nikaenda kuambia dada yake kile kimefanya. Sasa hiyo huyu mtoto wangu ako kwa nyumba peke yake amelala. Na mimi nimechomoka na ni kitu saa 3 sasa.
Naam.
Na wakati huyu amechomoka, na mimi nimeenda kuambia dada yake. Tukiwa tumekaa hapo hivyo nje, tujikiulizana panga ni ya nini, ameenda wapi, ni nini kimefanyika. Tukasikia jama ya watu wamekuja wakiimba nyimbo fani fani. Sasa mimi dada yake alikuwa na duka. Tukaambiana na yeye, hebu tuingie hapa ndani kwa duka. Sasa hiyo hata ndugu yake amemuita. Walikuwa nakaa sister na brothers wawili area moja. Wakati alimuita, alipokuja, akamwambia, hawa jamaa nao wakafika. Jamaa mmoja amefungwa mkono na shati. Amebleed hapa, amefungwa mkono. Sasa tunaambiwa ya kwamba huyu si hata huyu ndiye bibi yake. Na hawa jamaa walikuwa kikundi kibaya. Kwa sababu wafanya kitu walikuwa wanachukua kama ni bibi yako ama kama
Kama familia yako.
wanachukua bibi, wanaenda wanakurep, alafu wanakutupa kwa mto ulikuwa hapo. Sasa kesi yako inaisha hapo. So wakati walipokuja wakaingia wakatusukuma ndani ya duka hivi na dada yake. Wakati waliulizana na bibi yake ni mgani, tukanyamaza wote tukasema ako Gishagi. Sasa wakati huo lazima tungejiokoa tuseme ako Gishagi. Mmoja akasema hapana, sinamuonaga amekaa hapa, si ni huyu. Wakanitoa nje wawili. Mmoja akanishika hapa, mwingine hapa, mwingine akanigonga teke hapa, lakini sasa nimetoka hivi. Wacha nikwambie Kevin. Unajua labda kama kuna watu wanasemaga hakuna malaika wanajidanganya.
Ehe.
Sasa unajua wakati huo nimepelekwa wapi? Kwa kile kitendo nimekuambia.
Ehe.
Sasa nimeshikwa hivi. Niliona mtu mrefu ametokea mbele. Akauliza ni nini kinaendelea? Wajamaa wakaanza kuchapa huyu mateke, makofi. Sasa ile mkono ilikuwa imeshikwa nikachomoa hivi. Na kwa sababu nilikuwa mwanariadha na wakati huo sikukuwa hivi venye niko, nikaweka namba ngapi? Namba 5.
5.
Nikakimbia mpaka kwa ndugu yake.
Naam.
Sasa huyo ndugu yake tulipoingia, nikaenda kama nimeingia, nikaambia bibi yake, hebu enda ufunge gate, nikaenda chini ya kitanda. Sasa wakati huo unajua nilikuwa napelekwa pale nimekwambia.
Na mtoto bado umemwacha peke yake.
Na mtoto ako kwa nyumba.
Ehe.
Na wengine tumewacha kwa dada yake wakikula mikate huko kwa duka na soda.
Ehe.
Sasa sisi nilipokaa Pale chini nikamwambia nimebadilisha mpaka jacket. Ananiuliza kwani nini kinaendelea? Hata siongei. Ndio tukasikia wamepitia nyuma ya nyumba, wamesema kuja tumtafute pande hii, ameenda wapi? Pitia pande hii na mimi nipitie pande ile. Sasa saa hiyo hata sikuwa nataka kupumua kwa sababu naona hata nikipumua nitasikika. So ika happen hivyo, ikaisha, tukakaakaa, ikafika saa 7 ndugu yake akakuja, alikuwa na yeye pia ametoka, tumemwacha kwa dada yake. Wakati ndugu yake amekuja, sasa yeye akawa sasa ananiambia enda urudi juu ya mtoto. Mimi akanipeleka nikarudi, nikamwambia mimi sitalala huko. Nikamwambia bibi yake huyu sasa, enda unichukulie mtoto tulale naye hapa kwa anti yake. Na akienda kuchukua mtoto, wengine wawili walikuwa wamejificha wakamuona. Wakasema si mlisema bibi yake hayuko, huyu mtoto ni wa nani mnatoa? Sasa mtoto naye akaanza kupagiwa. Akawaambia hapana, bibi yake hayuko, huyu ni mimi nilikuwa hapa nikimpikia na mtoto wangu alikuwa hapa. Sasa kesi ikaenda hivyo, tukalala asubuhi, usiku tukasikia tena zile nyimbo, na yeye pia akawa ametokea. Akaambia dada yake uende na uende kabisa. Sasa nikaona ile maisha iko hapo sitawezana. Mimi nikachomoka. After 3.5 years nikachomoka.
Kachomoka sasa.
Nikachomoka huko. Nilipochomoka nikaenda nyumbani, nikaacha mtoto wangu, nikarudi Nairobi kuhustle kama wale watu wengine, nikaingia tu ile kazi yangu ya printing. Na katika hiyo kazi ya printing kulikuwa na ndugu mmoja. Na huyo ndugu akakuja akawa ananiambia, Susan, Mungu ananiambia nikwambie uokoke. Sasa hiyo sijui mimi kuokoka ni nini, lakini mimi ni mfuasi wa kanisa.
Wa kanisa, unaenda tu kanisa.
Wakati sasa nimeenda, tumekuja kazini, ananiambia kila asubuhi, Mungu ameniambia uokoke. Mungu ameniambia uokoke. Na mimi ikafika wakati mmoja nikamuuliza, unaniambia Mungu anakutuma ati niokoke, kwani Mungu ananiogopa? Enda umwambie awache kutumana, nimesema ajilete.
Katika safari yako ya kuokoka mchungaji, kwa sababu ni safari mpya sasa tunaanza, ningependa turejee katika awamu ya pili katika safari yako, lakini kwa sasa ningependa tu tuchukue mapumziko mafupi, lakini tutaweza kurejea hapo hapo katika safari yako. Na mpenzi mtazamaji, usiende mbali, tutarejea na simulizi yake mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Na mpenzi mtazamaji, karibu katika awamu ya pili ya Changamoto za Kiroho, tukiendeleza simulizi yake mtumishi wake Mwenyezi Mungu, mtumishi Reverend Susan Gaitho. Asante sana kwa kujumuika pamoja nasi na kwa kutenga muda wako kutoka maeneo ya Mai Mahiu mpaka kufika katika studio zetu leo, sio jambo la kawaida. Kwa hivyo tunasema asante sana kwa kujumuika pamoja nasi. Naam, tulikuwa mahala na ambapo sasa ndio ambapo wasia wa kuokoka ulikuwa unajiri. Kulikuwa na mvuto wa kuokoka.
Tulikuwa na mvuto.
Unaambiwa okoka.
Na mimi nauliza kwa nini Mungu anatumana na si ananijua.
Kwa nini Mungu anatumana?
Sasa nilikuwa na sikujua, unajua sasa katika ile harakati sikujua ya kwamba Mungu ni wa, yani nilichukua Mungu kama rafiki.
Naam.
Kwangu mimi tangu zamani nilichukua Mungu kama rafiki kwa sababu hata kabla sijaokoka nimewahi kusikia mara nyingi sana Mungu akiniongelesha.
Naam.
Na Kevin, kabla tujaingia hapo kuokoka, kuna kitu nimekumbuka ambacho kinafanyanga mpaka wa leo nijue ya kwamba Mungu ananipenda sana. Na ni kweli Mungu alikuwa ananihitaji.
Naam.
Kwa sababu kama angekuwa angenihitaji, by the way hata hapa kufika ati naambiwa niokoke singekuwa nimefikisha.
Naam.
So ika happen nikiwa katika sasa nilikwambia mimi ndiye first born. Kwa hivyo mimi ndiye nilikuwa sasa, unajua inasemekana first born ni kama parent tu.
Ehe.
Kwa sababu ako responsible na mambo mengi just as the same kama ndiye anaitwa mzazi.
Ndiye naibu mzazi.
Na tukisema first born waletewe kitu ya wazazi watu wanakataa, na hiyo ni kweli.
Ehe.
Ya kwamba ukifanya shopping ya wazazi pelekea hata first born wenu.
Kwa sababu alihusika katika malezi yako.
Alihusika katika malezi. Sijui wewe ni wangapi, kama wewe ni wa kupeleka ama ni wa kuletewa, lakini ni vizuri first born wote wapelekewe kitu kama mzazi.
Ehe. Naam. Kama wazazi.
Kwa sababu ndiye anachuna, ndiye anasema, ndiye anafua nguo, ndiye anapika, ndiye anafanya nini. Vijana kama mimi sasa msichana, vijana wakifika ile initiation kama hii December, wewe ndiye kuingia kwa jiko mpaka kuna maua maua inapataga mtu huku kwa miguu ukipika chapo every day. So kuna wakati mmoja ilifika hivi, ikafika inafanyaga nione Mungu vile ananipenda.
Naam.
Nikiwa katika darasa langu la 8, Nikaanza kuhisi ya kwamba mama ananichukia.
Ehe. Ehe.
Unaona tunakorofana hivi, ungefanya hivi, kwa nini hukufanya hivi, kwa nini ulienda ukakaa, kwa nini hivyo? Na sasa katika hiyo kukorofana, shetani akakuja tu, unajua shetani hukuja, akaniongeresha, akaniambia kwamba wewe huoni hakuna mtu anakupendaga, si mama yako, si baba yako, si brother zako, si ndugu zako.
Akakuongelesha. Ehe.
Sasa wewe si ukunywe dawa tu uondoke kwa hii dunia.
Mhm.
Na unajua shetani akanielezea mahali dawa ziko. Nimenyamaza peke yangu.
Akakupangia kila kitu.
Akanipangia kila kitu.
Alafu akaenda.
Alafu akaenda sasa akaniachia nifanye practical. Si amefanya theory.
Ehe. Yako ni practical.
Sasa yangu ni practical.
Mhm.
So akaniambia enda utoe dawa mahali fulani, si ukunywe tu uondoke hawa watu.
Mhm.
Na mimi nikaanza kuona ni wazo mzuri sana.
Naam.
Nilipoona ni wazo mzuri, nikaenda bedroom ya mom, kulikuwa na ile drawer ile ilikuwa inawekangwa vikombe za zamani, ile za wageni.
Ehe. Mhm.
Nashukuru Mungu leo hatuna hiyo.
Naam.
Sasa nilipoenda kwa hiyo drawer nikakuta capsules nyingi, zingine baba alikuwa amebakisha, zingine nani amebakisha. Nikasikia sauti imeniambia si ndizo hizo.
Kunywa.
Haya, nikaziona, nikarudi hivi, tulikuwa tumetoka shamba.
Ehe.
Nikaziona, nikapita hivi kwa sasa tumekaa kwa nyumba wote. Nikipita nasema tu kwa roho, nyinyi mjue hamtawahi niona tena.
Mhm.
Nasema hivyo kwa roho. Nikaenda nikachukua maji, nikaenda nayo bedroom kwenye tulikuwa tunalala. Nikarudi hivi, nikapita kwa mama yangu huko, nikachukua zote, nikaweka kwa nikaficha, nikachomoka hivi bedroom.
Mhm.
Nikameza zote, hazikuwa nyingi, zilikuwa 8.
Ukameza.
Kameza, nikameza, nikisemaga hamtawahi kuniona tena, mumenitesa, una feel kama uko rejected.
Sasa unangoja tu safari.
Sasa unangoja tu wewe uende uwaondokee, kwa sababu ni kama unaona wanakusumbua ama unawasumbua mwenyewe.
Ehe. Wanakusumbua. Mhm.
So nikaenda nikachukua hizo, nikameza na nikalala.
Mhm.
Ningelala hakuna mtu alikuwa ananishughulika kuniuliza nini.
Mhm.
Sasa mimi nimelala na nimemalizana na maneno.
Mhm.
Imagine Kevin kuamka, nikajikuta nimeamka.
Mhm.
Nikashindwa Ngai, kwani nimeamka?
Kwani haukuenda?
Kwani sijaenda?
Ehe.
Nikatoka nje hivi, kuna kamlima kwetu kanaitwa Mount Margaret. Nikaenda nikakaface hivi, nikaona hiyo milima ni mbili, nikaona vitu mbili mbili, nikasema basi ndio kifo inakuja.
Ndio hiyo.
Wacha sasa mimi niende nikalale.
Ehe.
Kitu 6 nikaamuka niko sober, nikashindwa wa kwani nini kinaendelea?
Ehe.
Shetani ananiambia si uende uongezee ile ingine ilikuwa ya maji.
Ehe.
Hiyo kitu sasa nikawa imenitoka. Na nikaanza kuogopa sasa. Sasa unaona, ninaonaga Mungu alikuwa na mpango tu. Ule alitumana niokoke, kuna mpango alikuwa nao hata kama wakati huo sikuwa naelewa.
Turejee pale kwa kuokoka. Katika safari yako ya kuokoka, umeambiwa uokoke. Wewe unauliza mbona Mungu anatumana?
Anakuwa ni ananiogopa.
Kwani anakuogopa asikuja akakwambia wewe mwenyewe? Utakuja uokoke?
Sasa hiyo ndio sasa naingia, Kevin.
Ehe.
Sasa hiyo ndio naingia.
Mhm.
Sasa mimi nikatoka kazi pale tulikuwa tunafanya na yule brother.
Naam.
Naelewa, nirudi kujua baadaye na yeye alirudi kuondoka kwa hii dunia.
Mhm.
Na wakati mimi after 6 months nilikuwa nakaa mlango kubwa.
Naam. Mhm.
Na siku hiyo nakumbukaga vizuri, nilishinda kama nimetulia vizuri, hata sina maneno mengi, hata siongei sana.
Mhm.
Jioni kuingia kwa nyumba, kufungua nyumba hivi, nilikuwa naishi third floor, mlango kubwa.
Mhm.
Nikaona curtain ya dirisha inafanya hivi, kuna upepo. Nikajiuliza, upepo, na niliacha Mai Mahiu, Mai Mahiu kuna upepo sana. Nairobi upepo umetoka wapi kwa dirisha?
Mhm.
Haya, nikasema, nikaanza kusema kwani nilifungua dirisha saa ngapi hata? Na sasa ndio nimetoka kazi.
Mhm.
Mimi nikasikia kiuoga kingine kimenishika, nikashindwa kwani nimeingia kwa wenyewe ama ni aje? Nimeshika tu kufuri yangu hivi na kabagi kangu kako tu hapa hivi.
Naam. Mhm.
Sasa venye nimeshika hivi nikaona si hii kufuri ni yangu. Sasa wakati nasumbuka hivyo nikasikia sauti kwa lugha ya Kikuyu na Kiingereza.
Mhm.
Nikasikia woigire ndirehe.
Ulisema nijilete.
Ehe.
Ehe.
Kneel down, confess your sins and get saved.
Na hii wakati wewe ni staunch believer wa kanisa, lakini kuokoka hakuna.
Si, nilikuwa naambia watu nimeokoka kwa sababu ya mambo kadhaa.
Ehe. Kwa sababu ya CV.
Ya CV, sikuwa nimeharibu CV sana.
Ehe.
Sasa nikasikia hiyo sauti.
Nikaanza kuangalia nani anaongea. Nikakumbuka kweli kuna mahali nisema enda ujilete. Woigire ndirehe. Kneel down, confess your sins. Kitabu aseme mara ya pili amalize. Nikawa nimepiga magoti. Sasa kitu ingine heavy conviction ikaanza kukuja. Ikasema ninatoa mtoto wangu, mwana wangu niliyempenda wa pekee, akuje akufe kwa sababu yako, unanikataa. Sasa mimi naanza kusema sorry Mungu, sorry, sikujua kusema Mungu nisamehe. Sasa unajua sasa hii ndio nimeanza kuwa na encounter na yeye ile ya kabisa sasa. Ninamwambia Mungu sorry, guys sorry, nilikuwa nasema hivyo tu. Sasa hiyo ni conviction mpaka ninalia machozi.
Na hii ni miaka ya 1990.
Sasa wakati huo ilikuwa 1997. Ilikuwa 97. Sasa wakati nimeanza kusema hivyo, hiyo encounter nikawa nimelala hapo chini mpaka kitu saa 7 usiku. Sasa ndio nikaamka, hata sikupika nikalala. Nilikuwa tu bachara hivyo. Mtoto alikuwa nyumbani.
Mzee alienda kabisa.
Mzee, huyo nilikuwa nimemwacha sasa.
Ehe. Yule mwingine,
Huyo nilikuwa nimemwacha 95 ndio nilikuwa nimemwacha.
yule mwenye alikuwa anakuweka kwa hatari. Ehe.
Sasa huyo nilimwacha.
Ehe.
Sasa nimekuja tu peke yangu hivyo, ndio nilikuwa, sababu nilikuwa nasema nimeokoka kwa sababu nilipotoka huko sikuwa na shughuli ya kukua na marafiki na nini. Nilikuwa na tu mimi kazi na kanisa. Sasa nilipookoka asubuhi nikapea mama mwingine vile nimekuwa. Akaniambia wewe uliokoka. Sasa kutoka hapo nikauliza sasa kuokoka kwani ni nini? Kwani kuokoka ni aje? Lakini kuna amani nasikia, kuna kafuraha nasikia, kuna ka security nasikia. Yaani nasikia si vile nilikuwa kabla sija Mungu hajakuja, sijapata ile encounter.
Ehe. Naam.
So nikaenda, sikukaa mlango kubwa sana. Ndio nikaenda pahali panaitwa Muthure. Sasa Muthure na Kanyariri penye nilisomea secondary ziko karibu. Nilikuwa sasa na know-how ya hiyo hao maeneo.
Ehe.
Mama mwingine sasa ni mama, tulikuwa tunamuita Wangui Gakunga kwa Muthure.
Naam.
Akaniambia, tukakutana tu Nairobi. Akaniambia kuliko uikae mlango kubwa, acha nikuonyeshe kuna mahali nyumba ziko cheap. So nikahamia huko, akanidirect nikahamia huko. Nikakaa nikauliza ni wapi kuna kanisa ninaweza enda. Lakini nasikia kitu inanivuruta kwenda kule kwetu. Alafu roho sauti inaniambia uliokoka nilikuokoa. Mimi nashindwa, nikachanganyikiwa sana. Okay, sasa mimi kuendelea hivyo nikauliza kanisa, ndio nikaambiwa hii niko nayo sasa GCK Muthure. Nikaenda, nikaanza kwenda huko. Sasa hata nikienda sijaelewa Mungu huyu mwenye ameniokoa. So kuna hii tunaita worship.
Naam.
Sasa worship mimi nilikuwa naziita zile nyimbo wanavurutaga.
Nyimbo za kuvuruta.
Nyimbo za kuvuruta, ama natumia lugha ile nyimbo zimeboeka, zimeimba hivi, unaimba kama umechoka, kama hauna ile moral. Sasa nilikuwa nagojea hiyo iishe ndio niingie sasa kwa praise. Praise ikikaribia hivi niko ndani ya kanisa. Waki worship, si huko huko, hata sijatoka nyumbani.
Utaki vitu za kuboeka.
Kwa sababu saa sikuwa na know how. So siku moja Kevin, nikaambia Yesu, si Yesu ulikufa kwa sababu yangu. Wacha hata mimi tuko Easter, hata mimi nijitese, nikushukuru tu vile uliniokoa. Hiyo kukufa ulikufa kwa ajili yangu, nikushukuru tu. So that Sunday nikaenda kanisa. Nikajikuta hata without my consent nimeenda tu mapema. Wacha worship niingie imezama. Wacha nisikie imezama. Mpaka nikainua mikono juu. Na mpaka Reverend ambaye leo anaitwa Bishop Ithondeka akauliza, nani anataka kuokoka? Mimi mikono yangu iko juu. Sasa nikajikuta niko mbele, nikaambiwa ati watu, nikasikia watu wamepiga mimi sasa hiyo machozi inatoka, ile conviction tena imekuja.
Naam.
Sasa ile Mungu ananiambia I love you, ninakupenda sana. Nikaanza kusikia another new life ambayo inaingia ndani yangu. So nikapelekwa mbele, nikasema mimi nimeokoka, sikujua vile nimeletwa hapa. Bishop akaniombea. Akaniombea tu. Kutoka siku hiyo sikutaka kuchelewa kanisa tena.
Ukaanza sasa unaenda mpaka hizo worships na kila kitu.
Nikaanza worship, nikaanza kupenda Mungu zaidi. Nikasikia sasa niko na I belong to somewhere. Nikaanza kusikia sasa niko somewhere na niko somebody. Unaona? Nikawa naenda kesha. Kesha hii nazo sasa watu wanaomba, wanalala chini, wanalia. Mimi nashindwa hawa wanalia nini?
Na analilishwa na nini?
Ni nini nawalilisha?
Ehe.
Nilikuwa nimezoea kwenye nilikuwa Kama umefanya dhambi unaenda unaambia padre, nimefanya ABCD, anakupa vile utaomba.
Ehe.
Sasa unaona hapa hakuna mtu amenipea vile nitaomba.
Ehe.
Kwa hivyo nilikuwa naomba tu dakika kama 2-3 nimemaliza.
Unafungua macho.
Asante Mungu umenisaidia na hata sijafanya dhambi, ni nakushukuru. Nimemaliza.
Unaangalia wengine.
Naangalia nauliza, kwani hawa walifanya dhambi nyingi aje? Unaona wamelala huko wanalia. Na mimi nilijua ukiomba maombi mingi ni ile wakati umefanya dhambi.
Naam.
Sasa mimi nikakuwa nasumbuka hivyo until kuna wakati mmoja kuna we have this man of God sasa ako USA, anaitwa Reverend Joseph. Ndiye sasa akanichukua akanispot kwa kanisa. Mungu akamdirect, akakuja akanidisciple, akaniombea, akanifundisha mambo ya kubatizwa. Sasa nikabatizwa, nikaanza kuwa na new experiences. Nikajikuta nimekuwa mwalimu wa Sunday school. Nikajikuta niko na passion kubwa sana na watoto. Sasa katika ile safari, Kevin, ndio tukatekate juu ya muda, Mungu akaanza kuniambia niache kazi.
Naam. Kazi ya printing.
Ati acha kazi. Kwa nini? Acha kazi nikutayarishe kwa ajili ya kazi yangu.
Naam.
Sasa mimi nashindwa, si ninakufanyia kazi Mungu, si mimi ninakufundishia Sunday school watoto nafundisha. Ni kazi gani ingine? So tukasubuana, tukasubuana. Nikimwambia siachi, ananipeleka kwa maandiko yenye inasema ya kwamba ndege wa angani hawapandagi, lakini Mungu anawapatia chakula.
Ni kweli.
Mungu ananiambia ati Suleiman alikuwa tajiri, lakini ile mavazi na urembo wa maua yenye iko katika maua ya kichaka, hata Suleiman hakuvaa mavazi maridadi kama hiyo. Sasa mimi sasa hiyo sielewi kusoma Biblia, sielewi kuomba, sielewi kitu chochote, lakini nimeingia sasa mwalimu wa Sunday school. Mungu alipoanza kusema niache kazi, unajua naifika hivi kwa kazi, nikiingia tu hivi kwa kazi, nilikwambia uache kazi. Sasa mimi nashindwa, nitaacha kazi nikule nini? Nikienda nyumbani kusoma maandiko ananipeleka kwa hiyo. So nikaenda hivyo, nikaacha.
Mwishowe ukakubali na ukawacha.
Nimekubali kuacha.
Na ukaingia kwa utumishi.
Sasa nimeanza sasa kuhudumu, hata kesha nimeanza sasa media naombea watu, watu wakaanza kuokoka. Nikiingia kwa matatu ndiye huyo ninahubiria watu.
Safari sasa ikaanza ya kuwa mtumishi.
Nikaanza kuwa mtumishi.
Naam.
Wacha Kevin, nilipoacha kazi, wacha niteseke. Wacha nilale njaa.
Kwa hivyo ukiwacha kazi si eti mambo yalikuja yakawa mazuri zaidi.
Ilikuja ikaharibika. By the way, mpaka nilikuwa nafungiwa nyumba. Juu sasa nimeacha kazi, sikuwa tina pesa nilikuwa nimejiwekea ati yenye naweza kula muda mrefu, lakini kumbe Mungu anataka kunitrain nimjue zaidi.
Umtegemee zaidi.
Na unaona wakati hata nikiwa na njaa, ninaenda kanisa, ninasikia na worship, ninasikia tuko marafiki sana na yeye. Hata nasahau sina chakula. By the way, katika nilipoacha kazi, nilikuwa nimetembea tembea na waimbaji kadhaa wa gospel.
Naam.
Nikajikuta hata mimi nimeiba. Kuiba, nimetoa kada. Sasa hapa katikati venye nimeacha, nikasema acha niuze hizi kaseti zangu. Nikienda kuuza kaseti, naenda nauza za wenyewe kuliko niuze zangu. Kuliko niuze kaseti naanza kuhubiria watu hapa Ngara tu, Grogan. Nilikuwa na ushirika hapo Grogan. Na sikuwa nawaambia watoe sadaka. So tukaenda hivyo. Sasa nikakuwa sina kazi, sina nini, nimekuwa nimevunjika moyo mambo ya kuuza kaseti, ninalala njaa, nikaanza kwenda Karura maombi. Nikaenda Karura, nikaenda na Karura kutoka hapa Muthure unaenda mpaka Wangige, unachukua ingine ndio unaenda kushukia Karura, unaingia kwa msitu wakati huo. He, nikienda sina fare, niko tu na Wangige, kutoka hapo ni trek.
Naam.
Tukasubuana Mungu, tukasubuana. Wakati mmoja nikaambia Mungu, mimi nimeenda maombi na wacha nikwambie Mungu. Mimi nilikuwa naambia Mungu hivyo, unajua ni vizuri kusema ukweli. Wacha nikwambie Mungu, nimeenda maombi Karura na sina fare. Na mimi nitatoka Karura wakati utanipa fare na sitaomba mtu fare. Sasa nimeteseka, nimeteseka, Mungu amenifinyaga, niko sasa kwa nyumba ya mfinyanzi. Na mtoto hata mama amembeba.
Na mtoto anakula nini?
Kama mwaka mzima niliteseka sana, hata mama ameenda na yeye. Haya, na namshukuru kwa sababu alinishikilia sana.
Asante.
Mungu ambariki. Sasa wakati nimeenda huko nikaomba, siku zikafika 14, Mungu hajakuja. Zikafika 21, Mungu hajakuja.
Fare hujaletewa.
Hajaniletea na siombi mtu. Nimenyamaza hivyo. Wakati sasa tumetoka, kuna maombi tulikuwa tunaenda asubuhi, kuna cave ilikuwa kubwa. Najua wewe hujakuta hiyo cave, lakini kulikuwa na cave tatu Karura. Sasa mimi nilikuwa nakaa ile ilikuwa inaitwa Agape, lakini kuna ingine ilikuwa kubwa. Nikitoka hiyo maombi siku ya 21, nikasikia kitu imeniangalia, imeniambia angalia chini. Nikaangalia chini. Chini kulikuwa na majani hii ya miti. Nikaona hii ni majani ya miti kweli. Nikaona 20 bob ilikuwa ya karatasi wakati huo. Imekanyagwa, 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 iko pale. Nikasema asante Mungu, sasa nimepata fare, nashukuru.
Sasa unaweza rudi.
Sasa naweza rudi. Kwenda kwa nyumba, siendi kufungua juu hata sina kitu ya kufungua. Nikaenda tena nikakaa kidogo, nikamwambia Mungu narudi maombi. Nikakuwa na mtu akanisaidia na fare. Nikamwambia Mungu nataka saa hii uniambie unataka nini na maisha yangu. Sasa sidi akanipeleka akaniambia Susan, sasa hiyo ilikuwa 99 November. Susan, utumishi wako uko Mai Mahiu na by February nitakuwa nimemaliza kukuandaa.
Na kwa sasa uko Mai Mahiu na unahudumu katika maeneo ya Mai Mahiu.
Sasa niko Mai Mahiu. Ninahudumu huko. Kwanza sikuhudumu na GCK. Nilikuwa sasa nilipoenda Mai Mahiu pale, maana nilienda hiyo February nilienda nikaingia Christian Outreach nikahudumu huko until 2016. Nikarudi sasa katika dini yetu hii sasa tukafungua dini yetu.
Asante sana. Na kwa sababu mwelekezi wangu ananionyesha wakati au muda unayoyoma, ningependa tu kuuliza hili katika huduma yako ya utumishi, some of the two marks of life ambazo wewe unasema hapa kama sio Mungu sijui ningefaulu vipi. Ehe, katika huduma.
Ehe. Ya kwanza kabisa yenye huwa ninaona kabisa kabisa ni ile nimekwambia kabla sijaokoka. Hiyo ya yani kuwa tu Mungu amekusaidia umeescape ile ambayo ungeita narrow escape. Ile ambayo watu wamekukimbiza wanataka kukuangamiza. Ile ingine, sometimes back I had an ordination ya kuwa reverend. One week before nilirudi nikakuwa sasa nikafanya ndoa, nimeolewa, huyo Gaitho ndiye mume wangu na Mungu ambariki mahali yako.
Amen.
Na nilipoolewa sasa tukawa tumeanza kupanda juu, Mungu ametupa tu neema na kibali na akatuongezea mtoto mwingine mmoja ambaye sasa ako form 1, anaenda form 2. Sasa wakati tumebakisha one week tuingie ordination ya reverend, bwana yangu akavamiwa na wakora. Akavamiwa, akapigwa sana, akakatwa sana. Sasa hiyo one week ndio tuingie, mimi nilikuwa hospitali na yeye. Kama hiyo tunasema kabisa ni Mungu. Kwa sababu wakati wanamkatakata juu ni kitu nilikuwa naona mahali tulikuwa tunakaa. Na mimi sasa nikawa nina raise alarm. Na mimi pia nikarushiwa risasi. Lakini ile risasi Mungu akasaidia. Kama kuna watu wanasema hakuna Mungu, ni vile tu Biblia inasema ya kwamba mtu ambaye ni mpumbavu ndiye husema hakuna Mungu.
Naam.
Maana hiyo risasi ilikuja tu imeelekezwa kwa kifua, lakini kuliko ifike kwangu ikafika kwa grill ya hiyo plot pale tulikuwa tunakaa, na ikaishia nguvu hapo na ikamalizia hapo. La baadaye mume wangu akapona, Friday akatoka hospitali, tukafanya ordination on a Saturday.
Amen.
Kwa hivyo ninaweza sema ya kwamba kwa matukio hayo mawili nimeona Mungu kabisa. Na sio hayo tu, Brother Kevin. Kila asubuhi, kila jioni mimi huona Mungu.
Amen.
Ehe.
Ningependa mchungaji, kupitia kamera hii, kuna mtu ambaye yuko pale nyumbani ndio anaanza huduma, anapitia changamoto pengine zaidi ya zile ambazo ulipitia ama kidogo kuliko zile ambazo ulipitia. Ningependa uzungumze naye, pengine anaingia katika uchungaji, mwingine sio mchungaji, pengine ni wito tu katika kazi yake Mwenyezi Mungu. Ningependa uzungumze naye jambo moja au mbili kuhusu maisha yake.
Okay, asante sana Kevin. Nataka kutia moyo mtazamaji wangu, nikwambie ya kwamba Mungu huyu ambaye amekuita na ameniita anaweza mambo yote.
Naam.
Na nikutie moyo nikwambie, kama wakati ndio unaanza kanisa, uko na safari ya kwenda na uko na Mungu anaachilia nguvu katika maisha yako. Na kuna mchungaji mmoja nikutie moyo nikwambie, aliniambia mahali ya kwamba mahali huko hata wewe mwenye unaanza huduma saa hii, hapo penye huko kuna mtu mwingine anatamani kufika hapo penye umefika. Kwa hivyo nikutie moyo nikwambie ya kwamba hata ukiona magumu, don't surrender. Hata ukiona mambo yamekuwa aje, maana baadaye Mungu atajitokeza. Kevin, Mungu hujitokeza.
Amen.
Wakati unasikia umefika mwisho, Mungu hujitokeza. Wakati unaona washirika wamekuja, wameenda, ama umeanza huduma, kuliko mambo ikuwe mazuri inaharibika zaidi, Mungu atakuja katika maisha yako.
Na akikuja, atakuja akuache na wimbo mwingine mpya. Akikuja atakuacha in another new chapter. Akikuja atakuja akuache na jina lingine mpya, jina nzuri kuliko lile la mbele. Akikuja atakuja mpaka atashangaza wale wamekuchekelea wakati wewe unakula shida. Wale watu wanasema kanisa lako ni la watu watatu, watakuja kushangaa kwa sababu siku moja inafika na utakuwa na washirika wengi. Na sio washirika tu, Mungu atakuinua kutoka kwa kiwango kimoja hadi kingine.
Amen.
Mungu ndiye huangalia uaminifu wa mtu. Ukikuwa mwaminifu katika kazi yake, hakuna kitu ambacho hatakupea. Na nashukuru Mungu hata mimi mahali nimefika saa hii Kevin, siwezi nikaregret ya kwamba Bwana nilitumikia Mungu.
Amen.
Nimeuona ushindi wa Mungu wa kila siku na kila wakati.
Asante sana mchungaji. La mwisho tu ambalo siwezi kosa pengine kulifanya ni kukupa fursa ya kusalimia familia yako na pengine pia waumini wa kanisa lako ama kanisa unalohudumu.
Amen. Amen. Nashukuru sana Brother Kevin. Nachukua nafasi hii kwanza kabisa nisalimie mume wangu ambaye ni msaada sana katika huduma ninayoifanya. Nisalimie watoto wangu Faith Ann, nawasalimia sana. I'm a grandmother of three. Nasalimia Vayo sana, nampenda sana. Watu husema tunafanana, wanasema ni wangu. Nasalimia Zemi na Ethan, Mungu awabariki na mkue mkimpenda Mungu. Nasalimia mama yangu akiwa tu hapa Mai Mahiu, karibu Boresha. Mama yangu nakupenda sana, ulinishikilia, umenishikilia kila wakati. God bless you. Nasalimia tena kanisa langu, washirika wangu wote, wazee, wamama, vijana, Sunday school na walimu wao. Mungu akaweze kuwabariki sana. Niko na ndugu zangu na dada zangu ambao pia husimama na mimi wakati wote ambapo ninapohitaji, nina jambo la kufanya. Mungu awabariki sana watu wote wa Mai Mahiu. Na niko pia katika ushirika wa, tuko na ushirika wa wachungaji. Singekosa kuwasalimia wachungaji na chairman wetu Reverend Karaja. Mungu aendelee kututia nguvu, tuendelee kufanya kazi katika mji ambao Bwana ametuweka. Nasalimia wote wanaotutazama, Mungu awabariki sana na Mungu akaendelee kuwainua.
Asante.
Amen.
Pia nasi twasema asante, na unaporejea maeneo ya Mai Mahiu wasalimie sana. Na shukran kwa kutenga muda wako, kwa kukubali tu wito wetu, kutenga muda wako kusubiri kuzungumza pamoja nasi, na pia kuwa unazungumzia historia yako. Sio wengi ambao hupenda kuzungumzia ya kale kuhusu maisha yao. Kwa hivyo tunasema asante sana. Na mpenzi mtazamaji, shukran kwa kujumuika pamoja nasi ndani ya kipindi chetu cha Changamoto za Kiroho, ambaye tumekuwa na mtumishi wake Mwenyezi Mungu, Mchungaji Susan Gaitho, ambaye amekuwa akitueleza historia yake, historia na ambayo imekuwa ni ya kutujenga, historia na ambayo imekuwa ni ya kutuinua na kutuimarisha katika imani yetu ndani yake Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Kelvin Kariba. Hadi wiki ijayo, tunasema shalom.